Tungefanyaje? Hawa watu wana quality. CONGO, angalia upana wa kikosi chao, walioanza na waliokaa mbao bado. Walioanza kina Bongonda wamebabaisha, wameshindwa kufungwa, anainuliwa Mesha Kelia. Angalia quality shehe, unazungumzia hapo sio Spartak Moscow sijui huku inakuja. Angalia quality hiyo. Sisi quality yetu ilikuwa imeishia pale. Kwa hiyo sisi tukijipima na CONGO tutajitia frustration kama taifa. Tukubaliane nafasi bado ipo. Tuna mechi na Ethiopia, tutakwenda kumfunga kwao, inawezekana tumemfunga Guinea kwake. Tutakwenda kumfunga Ethiopia kwake. Pointi ngapi zinakuwa hizo?
Hizo zinakuwa pointi 7.
7. Tunakuja kumchinja Guinea mwisho ya mwisho nyumbani hapa 10 tushafuzu. Wala msijitie stress wanangu. Leo tu maji marefu hawa CONGO kamfunga kila mtu kwenye kundi letu. Hamna hata mmoja ambaye atasimama aseme CONGO hajui mpira. Katufunga wote.
Tulikutana pale na Mayele, amesikitika sana kutoifunga Stars.
Ana lolote. Ile goli la pili sikapambana yeye pale. Afu Mayele kama hatujui, CONGO jua sio amekwaje. Wewe mtu una pointi 9, kutuachia hata moja. Mayele nitaongea naye baadaye, tutamalizana naye tu.
Pengine sasa hivi kitu cha kwanza cha kukifanya ni kurudisha hamasa na utimamu kwa mashabiki kuelekea katika hiyo michezo miwili ambayo wewe unaisemea kwamba tiketi yetu ipo kwa Guinea pamoja na Ethiopia.
Moja.
Nini hasa kifanyike kuhakikisha kwamba mashabiki wana imani?
Cha kufanyika namba 1 leo tupunguze uchambuzi. Namba 1 tupunguze uchambuzi, tupunguze kunyosheana vidole. Ili tuondoke hapa tukiwapa nguvu wachezaji kwamba bana leo mmefungwa na timu bora. Kajipangeni mfunge hawa wawili basi. Tukianza leo kunyosheana vidole, wewe hujui, sijui ukafanyaje huyu, tutafeli. Tukubali kwamba safari bado haijaisha. Kuna point 6 ziko mbele ambazo sisi tukizipata tumequalify.
Umeridhika kilichotokea leo?
Ndugu yangu, sio nikuelezeje? Nimekwambia maji ya leo haya sio. Hili chaka la CONGO sio chaka zuri. Hii ni timu bora kwenye kundi letu, ndio maana imefunga kila mtu kwenye kundi. Kwa hiyo tukubali kwenye ukweli, tuseme ukweli, CONGO sio timu ya kawaida, ni timu nzuri. Na ndio maana imeweza kuwafunga wote kwenye kundi letu. Kwa hiyo tukishakubali hilo, umeongezeka. Tukishakubali hilo, maana yake tunakubali kwenda kwenye kuface ukweli wa pili. Ukweli wa pili ni upi? Kutafuta pointi 6. Sisi leo mnaonekana tuna wabovu. Tumemfunga Guinea kwake. Kwa hiyo football, ukimpata aliyekuwa juu zaidi yako anakufunga, na sisi tutamfunga, tunayemudu. Ndio mpira.
Pazia rasmi la AFCON linafungwa leo.
Leo ndo tunaagana leo sasa.
Ile furaha ambayo ulikuwa unaizungumzia,
Leo kama taifa ndo tunaagana. Tunafunguana mashati hapa. Tumekuja na tunaondoka wote na simanzi. Kwa hiyo tukifika nje ya lile geti pale, tukitoka kule nje, mambo ya kuongeleshana sijui tuna jambo tarehe 19 basi.
yaani Jumamosi hii,
Yaani Jumamosi. Waliotoka leo humu na simanzi, watakotoka na simanzi Jumamosi ni pole yao. Lakini sisi kama wananchi, kama Young Africans, tunakwenda kujiandaa na hiyo mechi tupate furaha. Basi.
wachezaji wenu ambao bado wako,
Anaulizia yule tarehe 20 kuna supu. Njoo ulize swali lako vizuri wewe kwa sauti hapa. Njoo, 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 njoo. Unasemaje?
Nakuja kuuliza hivi.
Uliza, sikia maswali watu wa maana, watu wenye confidence yao.
Kuja huku samani, tuonane jamani.
Njoo ulize swali.
Samani, naomba niulize kidogo. Maana kama wewe ndo natupa habari.
Uliza. Hawa waandishi hawana maswali.
Hawana maswali, wanauliza oh, Shabalala kachoka, oh, Faisal kachoka. Sasa vipi lakini?
Safi bwana kwema.
Mimi bwana nakupa pole kwa tulivyopoteza mechi ya leo.
Sasa pole usinipe mimi, pole ya wote.
uliza swali,
Wewe uliza swali.
Sote sina wewe si Mtanzania.
Uliza swali babu. Uliza sema swali.
Swali langu bwana liko hivi, tarehe 20 kuna supu?
Safi sana. Jumapili maana yake.
Manake unauliza taarabu Pemba.
Makofi kwa swali zuri kabisa. Swali zuri kabisa kwa Jumapili kuna supu?
hiyo supu inahusiana na nini?
Sasa wewe haikuhusu.
Sasa wewe unauliza taarabu Pemba, si utachekwa, wakuelewa shaelewa. Yaani maana yake unauliza chooni kuna nuka nini? Kashachekwa eh? Endelea, mpe kicheko.
Bwana Pablo, niwaambie ndugu zanguni, njooni tarehe 19 tuisupport timu.
Jibu swali langu.
Tapata matokeo mazuri inshallah, tutakunywa supu Jumapili. Wala msio na wasiwasi.
Hapo basi mimi roho yangu nimelizika.
Msio na. Nyie cha muhimu.
Mimi si mwananyuki.
Basi njooni tuisupport timu Jumamosi, tukijaliwa tukishinda tutakunywa supu, wala msio na wasiwasi.
Mwananyuki. Inshallah mimi nimelizika kwa kweli.
Inshallah.
Ubarikiwe kwa majibu yako.
Amina, amina, amina.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo Kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.